Huduma ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni inayoongozwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Augustine Tengwa inakuletea kongamano kubwa sana la maombi ya kuliombea taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kauli mbiu ikiwa inasema Bwana Mungu aipe nafasi tena Tanzania kwa toba na kilio cha kumlingana ili kuepukana na majanga ya taifa. Mahali ni Suma JKT Mwenge pale Umoja Hall tarehe 28 mwezi wa 4 2024 kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Hakuna kiingilio. Nambari ya simu ya kupiga ni 0629304931. Huku duniani majibu yote yanapatikana kwenye maombi. Njoo tuliombee taifa la Tanzania na tumwombee rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu akubariki.
Kama tusipojitokeza kama mtu mmoja kumwombea rais wetu na kuiombea taifa letu, nimekwambia zile ajenda tatu za msingi kwamba rais wetu wa Tanzania ni mama mzazi na ni mlezi na ni mwangalizi. Ndio maana ni mpole na unamuona anatenda kazi kwa umakini sana. Nisikilize, kama tusipojitoa kuomba, iko mvua moja inakuja ambayo haijawahi kunyesha. Kama tusipoomba tarehe 28, narudia tena, iko mvua moja imebaki ambayo hakuna mtu atakayetoka nje. Inakuja kwa taifa la Tanzania na ulimwengu mzima. Itanyesha mvua ambayo hakuna mtu atakayetoka nje kama tusipojitoa kumlilia Mungu. Nazungumza tena nikitatua maswali ya miezi inayokuja. Mungu awabariki. Nafasi pekee ambayo mtumishi wa Mungu, president wa Tanzania, aliyopewa na Mungu ni kuwa mama. Maana yake kulikuwa na baba, ikapita mihula mitano, amekuja mama. Bwana akanambia, neema niliyowapa kama taifa msicheze. Nimewapeni mama, kuna kitu nataka kukipitisha, kuibatiza Tanzania kama mzeituni wangu kiagano. Kwa hiyo kwenye muhula huu ambao mama ameshika madaraka, kwa nini tumuombee? Maana yake kuna mambo matatu kwa mama. Jambo la kwanza, si kila mwanamke ni mama. Hiyo ieleweke, si kila mwanamke ni mama. Kuna wanawake wengi wanazaa watoto wanawanyonga, wanawaua. Mama, jambo la kwanza ni mzazi. Jambo la pili ni mlezi wa familia. Jambo la tatu ni mwangalizi. Unaweza kuwa mlezi lakini usio mwangalizi. Sasa Mungu aliponisemesha haya mambo kwamba haya nimeyaweka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mnapomwombea myaombe kwa namna hii, maana ndiyo roho aliyopewa na Mungu. Kinyume chake, angalia kilichotangulia nje ya haya maneno ni matusi, ni masimango ya watu na malalamiko na kulaumu na kunung'unika.
Maombi haya yatarushwa moja kwa moja kupitia Upendo TV
Wapo FM Radio 98.1, Praise Power Radio 99.3.
na Tengwa TV pale YouTube. Usiache kufuatilia.